Kuna vitu ambavyo huwa vinaonekana kama haviwezekani kabisa, yaani vimeshindikana kabisa. Lakini ukweli ni kwamba kufanikiwa au kufeli kwa jambo kunaanzia kwenye akili yako. Kunaanzia kwenye namna unavyoipa uzito failure au success. Kama unaona kwamba ili jambo haliwezekani na unaamini kwamba ni ngumu na unakubaliana na zile njia ambazo zinashindikana au vikwazo, basi kweli hautaweza kufikia huko. Watu ambao wamefanikiwa mfano kifedha wengi ni watu ambao walikomaa. Yaani kweli sio kwamba mambo yalikuwa marahisi, vitu vilienda kirahisi. Kuna namna walipitia changamoto, kuna namna waliona kushindwa, kuna namna walipitia vitu vya kukatisha tamaa, lakini wao walikuwa wanaangalia mafanikio tu. Yaani ni kama mtu amefocus mbele, ameona pointi ile, ndipo pale anapotaka afike. Kwa hiyo yeye anachokiangalia ni kufika kwenye ile point. Hapa njiani anaweza akapita misukosuko, akazunguka, njia ikapita ikawa ndefu, saa ingine inabidi apite kwenye maji, saa ingine apite kwenye mahandaki, sijui, lakini lengo lake ni afike kwenye ile point. Ila watu wengine wakishaanza kuona tu hizi changamoto hapa mbele, basi hataki tena kuangalia mbele, kufocus kwenye ile point yake ya mwisho. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu ujitahidi kusimamia msimamo wako. Kama umeamua kwamba nataka niende pale, basi nenda. Njia itapatikana mbele. Kuna mtu mwingine alisema unapoona kikwazo mbele yako, jua kabisa kwamba hicho kikwazo ndio njia yako ya kupita. Yaani kikwazo kisikufanye sasa ukae utulie uogope. Kikwazo hicho hicho, angalia namna ya kupita, angalia njia iko wapi, angalia tundu liko wapi ambalo wewe unaweza kupenya kwenye hicho hicho kikwazo uelekee kule, au kama hicho hicho kikwazo unaweza ukapanda juu yake kikupeleke mpaka kule. Kwa hiyo kwa namna yoyote unapopata changamoto fulani kwenye safari yako, huku ukiwa na lengo kubwa, lengo fulani unataka ulifikie, hiyo changamoto usiruhusu ikuchape ndani ya nafsi yako, ikuchape kwenye akili yako na ukae unyong'onyee, bali itafakari vizuri, iangalie vizuri hiyo changamoto, kwa sababu kila changamoto imebeba njia ndani yake. Kuna sehemu, kuna njia. Kwa hiyo ukitafakari hayo mambo, kama ni mambo yametokea, ukiyawaza vizuri, ukiwa we mkubwa kuliko tatizo, ukaliangalia tatizo kama unaliangalia kwamba wewe uko juu sana, unaliangalia chini, unalichambua, utaona tu kabisa unapata njia ya kupita. Kwa hiyo tatizo linapokuja, linakuja kukutafakarisha zaidi, linakuja kukufungua zaidi, linakuja ili uingie deep kwenye fikra zako na uweze kutafakari ufanye nini, utafute mbinu na njia za kufikia lengo lako. Tatizo ni msaada zaidi wa kukusukuma wewe upate hasira na utafute namna sahihi ya kufikia kwenye jambo lako. Tatizo haliji hapo kuja kukufanya wewe sasa usimame uache kila kitu. Kwa hiyo inabidi ujue kutofautisha kwamba ikitokea changamoto usipoteze dira. Wanaofanikiwa kwenye mambo yao wanayoyataka ni wale ambao wana focus kwenye hayo mambo yao. Hawafocus kwenye tatizo. Sio tatizo likitokea sasa unaacha kuliangalia lile jambo lako la mwisho unalotaka kulifikia, unaanza kuliangalia tatizo na kuanza kupambana na tatizo na kuhangaika na tatizo. Saa ingine ni Mungu ndio anataka ufike sehemu fulani na wewe unaona kabisa kwamba una uwezo wa kufika sehemu ile. Kwa hiyo ukishaanza kujiona una uwezo, maana ni Mungu anakuambia kwamba una uwezo wa kufika pale. Yaani ndani ya nafsi yako una feel kwamba nina uwezo wa kufika pale. Kwa hiyo kama ni mahusiano unajua kabisa unataka uelekee pale na kuna changamoto zimetokea, sasa unaanza kwamba siwezi kuongea na hawa watu, manake Watajisikia kwamba nawakuza sana, au siwezi kujishusha kwa huyu mtu, nikiongea naye nikijishusha sana ataniona kwamba mimi nitakuwa labda atanichukulia poa. Au mfano kama ni mafanikio yako binafsi labda ya kiuchumi, unajua kabisa unaweza ukafika pale, lakini una uvivu sana, unaahirisha mambo, hujitumi labda. Kinachotokea hapo ni kwamba Mungu atakuletea changamoto, kwa sababu changamoto ni nzuri kwenye kukuamsha na kukupush ufanye zaidi. Maana ukiwa kwenye utulivu na raha unasahau kujituma. Kwa hiyo zitakuja changamoto, itakuja misukosuko, lakini lengo lake ni zuri kwamba anakupa hizo changamoto ili utafakari, ili ufikirie namna ya kuweza kufikia pale au focus zaidi na ile jambo ambalo unatakiwa ulifikie. Lakini sasa wewe badala ya kuchukulia kwa picha hiyo kwamba hizi ni changamoto zimekuja kunijenga au zimekuja kunipush nipate hasira ya kupambana sana nifike pale, unaacha kuangalia ile goal yako ya mwisho, unaanza kuziangalia zile changamoto. Mfano kama labda ndio watu wamekuja kwenye maisha yako sasa wanaanza kukutukana, kukusema, kuhangaika na wewe. Sasa wewe unaacha kupambania mambo yako, kuyafanya yaende vizuri, ufikie kwenye lengo lako, unaanza kufocus kwenye kubishana na hao watu, kusemana nao, kugombana nao, kujibizana nao. Utapoteza muda mrefu sana kwenye kuhangaika na hao watu. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa na akili kubwa kiasi hicho, uwe smart, uwe na uwezo wa kutambua vitu kwamba hiki kipo kunijenga, hiki kipo kunipotezea muda, hiki kipo kwa ajili ya kunisaidia. Na hapo utaweza kufikia malengo yako vizuri. Basi kama una jambo lako linakutatiza, unahitaji ushauri wa kisaikolojia, unahitaji tu discuss, tulichambue jambo lako, njoo WhatsApp, namba nimekuwekea hapo. Kuna plan tofauti tofauti za kuweza kuongea na kuhusiana na jambo lako, kuanzia basic plan ya shilingi 10,000, standard plan ya 30,000, premium ya 100,000 na kuna ultimate ya 300,000. Utakapokuja WhatsApp utachagua kifurushi kutokana na kile ambacho unakitaka na changamoto yako ilivyo. Karibu sana. Kama huja subscribe channel, subscribe, like, comment, share hii video na gusa kengele ili next time nikipost wewe wa kwanza kusikiliza.